Shida. Tuna shida ni kubwa bila kusafisha, kuangalia tulikotoka, tuliko sasa hivi na tunakotaka kwenda. Kuna shida. Mimi nimekusikiliza sana, nimekupenda, natamani hata niende na wewe. Nimekupenda bure kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya nne ikatupelekea hapa. Watu wangekuwa na hofu ya Mungu tusingefika hapa kaka Cherehani. Siku zote ninajua hivi, baba na mama kwenye familia, kama mkusimama na watoto wataanguka. Kwa sababu gani? Baba anamwangalia mama ameenda wapi, anakimbilia kwenye pipa la mahindi, anachukua korongo. Mama na yeye anamwangalia baba amefika wapi, anachukua mboni ya mange. Sasa na kesho baba, watoto wanaangalia baba na mama hawapo, kile kitu baba anachokifanyaga na mama, na sisi tunachukua hapo tena kwenye nani korondo mbili. Yeye atachukua, baba anachukua moja moja, watoto watachukua korondo tatu. Matokeo yake kuja kutingisha pipa hakuna kitu. Sasa kuna shida kaka Cherehani, kuna shida. Tunazungumza tu kutafuta swala la kutafuta viongozi, hebu tuende nalo taratibu. Tuende nalo taratibu, tuangalie ni nini kilichotufanya tumefika hapa. Tutatafuta uongozi sawa. Je, wafanyakazi wakoje? Watendakazi wakoje? Ilitokea tulikuwa tunanunua kahawa, mimi nilikuwa nanunua kahawa kilo 93, kilo 100,000 mwaka 92. Sasa hivi ukiambiwa kahawa naonunua kwenye chama changu utalia kaka Cherehani. Shida nini? Shida iko pale juu. Kahawa iko pale juu kwa sababu aliyeko juu ameshindwa kumwangalia mzalishaji. Sasa ninakuomba, siku zote mimi nasemaga hivi, mimi napenda kujifunza. Aliyoko mbele yako ndio unatakiwa umfuate. Tumepata aliyoko mbele yetu. Kaka Cherehani, naomba utunusuru hapa tulipo. Ninaomba